Katika barabara ya kutoka Machakos Town kuelekea Kathiani katika mlima wa Iveti, na hapa tunapatana na mzee Kusenga ambaye ameamua kuvuna maji inayopita kando ya barabara na kuelekeza shambani mwake. Ili kuendeleza kilimo bora kunahitajika pia ubunifu wa aina yake. Mzee Kusenga wa miaka 87 anayeendeleza kilimo akieleza jinsi amevuna maji kutoka kwa barabara na kuyaelekeza shambani mwake.
Maji inatoka inakuja na barabara inatoka huko juu kabisa, alafu nikaingia nikaja hapa nikaona ikapitia hapa ikaingia mpaka kwa barabara kwa barabara ingine pale tayari utaiona barabara ingine, alafu ikaingia kwa shamba. Maji yote inaingia kwa hii mtaro na inaingia yote kwa shamba, inakaa kwa shamba, iko saa hii, hata saa hii iko maji.
Amechimba mitaro ya urefu wa mita 3, 4 na 5 inayoweka maji haya, na inapojaza maji huwa yanapokezana kabla yaingie katika tangi aliyojenga kupitia kwa mifereji.
Inaingilia tena inakaa hapo na ile ingine ikiwa kwa ile futi 6 hivi, ndio naweka ile mfereji wa kuweka maji kwa tanki.
Kusenga pia anaeleza maji huweza kukaa katika mitaro hii huku yakitumika na mimea yake kwa muda wa miezi 3 au hata zaidi.
Miezi 3, miezi 5, 6 hivi inaweza.
Kwa Kusenga hamna wakati wa mvua au kiangazi, kwani nyakati za ukame huyatumia maji alohifadhi kwenye tangi kwa kunyunyizia mimea pamoja na kupulizia dawa mimea.
Hii kiingianga hapa natumia wakati wa kiangazi. Mahali nikitaka kufanya kitu kwa nursery, nikitaka kuspray ile matunda ndio inatumia hii.
Wengi wa wenyeji pamoja na maafisa wa serikali wamekuwa wakizuru shamba hili alimaarufu Eden of Machakos ili kujipa maarifa ya kilimo cha sasa, japo kuwa Kusenga ni mzee na wanaeleza fika kuwa wanafaidi mafunzo yake.
Naitwa Harrison Musembi Kinyungu. Mi nafanya kazi na serikali ya Machakos County katika kitengo ya administration. Mimi ni administrator katika hii eneo ya Kaliluni, ile tunaita Kaliluni village katika county administration. Mi najua Mr. Kusenga ni mkulima stadi. Watu wetu wa hapa Kaliluni wanajumuika kwa shamba lake ili kujionea vile amelima, vile amekusanya maji yote kutoka kwa barabara hadi hapa kwa shamba lake.
Quinton Musyoka, Undugu TV.